Asante Nadhra Abdallah kwa taarifa yako hiyo. Hospitali ya KMKM imetaka jamii kuthamini jitihada zinazofanywa na serikali katika kuwapatia huduma bora za matibabu. Umul Kulthum Abdallah anatujuza zaidi.
Akifungua kambi ya 4 ya matibabu ya macho ambayo inatarajiwa kufanyika kwa muda wiki mbili, kamanda mkuu wa kikosi hicho Komodoa Zana Hassan Msingiri amesema hatua hiyo itasaidia wananchi kupunguza athari zinazowakabili na kuimarisha usawi wa afya zao.
Tumesimamia upande wa dawa zetu kwa upande wa hospitali. Kwenye huduma ya dawa tumejaribu kuishusha kidogo kuhakikisha kwamba wananchi wana afford kupata huduma za matibabu katika kikosi maalum cha kuzuia magendo.
Komodo Msingiri amesema kikosi hicho pamoja na kuweka kambi hiyo, lakini pia kinaendelea na taratibu za kuwasaidia wananchi katika maradhi mbalimbali ikiwemo bawasili na mengineyo, ambapo dawa mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 270 zimeshasambazwa katika vituo mbalimbali.
Fanya mchakato kuhakikisha dawa hizo zinapata kibali ili zisajiliwe Zanzibar, ziweze kuja tuweze kuwatibu wale wenye maradhi hayo, na inshallah watapata nafuu ya kuendelea. Tuvute subira kidogo.
Mkurugenzi wa kampuni ya Puma Vision Frank Clem amesema wamefurahishwa kupata fursa ya kushirikiana na kikosi hicho kwa ajili ya matibabu na kuahidi kwamba huduma hizo wataziimarisha kuwa bora zaidi. Mkuu wa kamandi ya afya tiba KMKM Kamanda Mwashamba Mbaruk Salum amesema lengo alilojiwekea tokea kuanzishwa kambi limefikiwa kwa hatua kubwa kutokana na mwamko wa wananchi kuja kufata huduma hizo.
Toka tumeanzisha kambi hii malengo yamefikiwa, kwa sababu lengo wakati wanakuja walitegemea labda wanaweza kufanya operation watu 100 tu, lakini matokeo yake wanafanya operation ile namba ambayo wamekadiria wao imepitiliza, na hadi wanapoondoka kuna wagonjwa ambao bado wanabakia hawajawamaliza. Kwa hiyo malengo yamefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Wananchi waliofika kupatiwa huduma hizo wamesema matibabu hayo yamesaidia kuimarisha afya zao hususan katika masuala ya uoni.
Wazee tumefika hapa kwa ajili ya kupata sehemu ya macho. Tunashukuru KMKM yetu inatusaidia, alhamdulillah. Tunamshukuru rais wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi.
Kwa kweli matibabu haya kwa upande wangu au kwa upande wetu tunatoa shukurani sana, kwa sababu wengi wetu tulikuwa wana hofu, hawajui wapi watapatia matibabu haya. Kwa kuanza kusikia tu habari za kwamba hapa anakuja madaktari, na mimi nimekuja katika kundi la tatu, mimi ndio nimefanya operation tarehe 9 mwezi wa 3. Kwa kweli jicho langu lilikuwa sioni.
Wakati huo huo, Komodo Msingiri amewavisha vyeo maafisa 42 kutoka ngazi ya sub lieutenant na kuwa lieutenant na kuwasisitiza kufanya kazi kwa bidii na kufata kanuni na sheria za kazi ili kuchochea upatikanaji wa maendeleo katika nyanja mbalimbali. Umul Kulthum Abdullah wa ZBC.
Wilaya ya Kaskazini A. Wakazi wa kijiji cha Nungwi wameshukuru taasisi ya Save the Children kwa kuwajengea uwezo wa kutambua athari zitokanazo na mabadiliko.